Mpendwa, Mungu anataka toba. Mungu anataka ugeuke kutoka kwa makosa yako yote na uachane nayo. Luka 3, Luka 3 mstari wake ni wa 4. Luka 3 mstari wake ni wa 4. Kama ilivyoandikwa katika kitabu cha nabii Isaia, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni, itengenezeni njia ya Mwenyezi Mungu, yanyosheni, yanyosheni mapito yake. Mungu anakuambia itengeneze, itengeneze njia ya Bwana kwa kugeuka kutoka kwa njia zako zote mbaya. Usherati, chuki, hasira, pornografia, matusi, hasira, kiburi, mafarakano, usherati. Mungu anakuambia geuka kwa haya, yanyosheni, yanyosheni mapito yenu, itengenezeni njia ya Bwana, itengenezeni. Mungu anasema itengeze njia yake, itengenezeni njia ya Bwana, itengenezeni njia ya Bwana kwa kugeuka kwa njia mbaya, kwa kutubu dhambi na kuiamini damu ya Yesu Kristo, na kuiamini damu ya Yesu Kristo. Mungu anasema yanyosheni mapito yake. Weka moyo wako tayari, weka moyo wako tayari. Kitabu cha Amos, Mungu anasema kwa Amos 4, Amos 4 mstari wake ni wa 12. Jitayarishe kukutana na Muumba wako. Jitayarishe, jitayarishe kukutana na Muumba wako. Ulevi, ulafi, uzinzi, utoaji wa mimba, kiburi, ujeuri, kutokutii wazazi. Mungu anasema geuka kwa uchafu, yanyooshe mapito ya Bwana, tengeza moyo wako, jitayarishe kukutana na Muumba wako. Jiweke tayari, jiweke tayari, ondoka kwa uchafu. Wambe hujaolewa, unasherehekea tendo la ndoa mali hakuna ndoa. Mungu hapendezwi na wewe. Mungu anakuambia geuka kwa uchafuo. Huo ni umalaya. Mungu hapendezwi na hiyo. Waambie si mwaminifu kwa ndoa. Mungu hapendezwi na hayo. Yanyosheni mapito, tengenezeni njia, tengeneza moyo wako kwa toba, tengeneza, tengeneza moyo wako kwa toba, tengeneza moyo wako kwa toba na imani kwa Yesu Kristo. Toba na imani kwa Yesu Kristo. Yesu alimwaga damu, Yesu alimwaga damu ili uondoke, uondoke kwa usherati, utengwe na dhambi ya damu. Yesu alimwaga damu. Hiyo damu itakuhesabia haki ama itakuhukumu. Usipoiamini itakuhukumu. Mungu anataka toba.
Toba na imani kwa Yesu Kristo. Mungu hapendezwi na njia mbaya. Mungu ni mtakatifu, ndani yake hakuna giza. Mungu hapendezwi na njia mbaya, unalijua hilo. Na kuna siku mimi naye nitasimama mbele yake. Kila wazo chafu umelifanya, kila pornografia umeiangalia, Mungu atakuhukumu na atakuchoma. Kila mimba umeitoa, kila mimba umeshawishiwa itolewe, Mungu atakuhukumu. Njia ni kutubu na kumwamini Yesu Kristo. Mungu ni mtakatifu, haipendi dhambi. Mungu haipendi dhambi. Mpumbavu wewe, pepo mchafu, mwangalie. Mungu haipendi dhambi. Mungu hapendi upuzi. Umejaa mapepo, njoo yatolewe kwa jina la Yesu Kristo. Unajua vizuri Mungu hapendi ulale na mwanaume mmoja wana naye na unalala, wewe ni malaya. Unajua vizuri Mungu hapendi ulale na mwanamke na mjaoana, huo ni uasherati na unaendelea. Kiburi, kiburi. Mungu anataka toba. Yesu hakufa kwa sababu alistahili kufa. Dhambi zako na zangu ndio zilimuua, na leo unaogelea kwa dhambi, kiburi, dhambi ya kiburi, na sasa unajifanya unafungua mdomo wako. Unamfungulia nani mdomo? Mungu anataka toba. Ni maisha yako milele jehanamu. Mungu haipendi dhambi. Mungu hapendi upuzi. Unaishi kwa dhambi zile zile, mwaka nenda mwaka rudi, na umetosheka hapo. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Ikimbia zinaa. Unalala na mke wa wenyewe, Mungu anakuambia geuka, hautaingia paradiso. Wewe unalala na mwanamume hamjaoana naye, wewe ni mnafiki. Mungu anakuambia atakuchoma milele, uasherati huo. Umeoa, wewe si mwaminifu kwa ndoa yako, lakini unasema mimi ni mtu wa dini. Wewe ni mnafiki. Mungu anataka toba. Mungu ni mtakatifu, unajua. Mungu haipendi dhambi, unajua. Unalala na mwanamke hamjaoana na mnaendelea una nani? Mungu anasema wewe ni uchafu, wewe ni mchafu mbele zake. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Unaangalia pornografia, unafanya masturbation na ikusumbui, unatoa mimba na ikusumbui. Mungu atakuchoma milele. Mungu anataka toba. Mungu anataka mwanadamu ageuke kwa njia zake mbaya. Midomo imejaa matusi, midomo imejaa pombe. Utasimama hivyo kwa Muumba wako wewe? Mungu anataka toba. Yesu hakustahili kumwaga damu. Kiburi chako na changu ndio kilifanya damu yake imwagike. Dhambi zako na zangu zilifanya imwagike. Mungu anachoma watu. Mungu yuko na kama hiyo bahari unaiona hapo, lakini ni ya moto. Mungu yuko na bahari ya moto. Ufunuo 21 mstari wa 8. Mungu yuko na ziwa la moto. Wale ambao hawajatubu wakamwamini Yesu wakaishi maisha matakatifu, milele atawachoma. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya. Kutubu ni kuiwacha njia mbaya. Si mume wako, wachana naye. Si mke wako, wachana naye. Huo ni umalaya unaendeleza. Mungu anataka toba. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya na kumwamini Yesu Kristo. We mlevi, Mungu anakuambia geuka. Kwa hiyo unapenda pombe zaidi ya paradiso, wapenda pombe zaidi ya paradiso, pombe ikuweke jehanamu. Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya, usife kama mpumbavu. Mpumbavu ni mtu anaonywa na anakufa na anaingia jehanamu. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya, ondoka kwa njia mbaya, weka imani kwa damu ya Yesu Kristo, usafishwe, usafishwe, uoshwe. Wacha kuishi maisha ya kijinga wewe. Mugoka uko kwa mdomo, miraa iko kwa mdomo, na unacheka tu. Maisha yako ya ujinga wako, milele utachomeka. Si Mungu hajatoa njia. Yesu ni njia. Yesu ni njia, na lazima ugeuke kwa njia mbaya. Yesu alihubiri toba, Mathayo 4:17. Mahubiri ya kwanza Yesu yalikuwa mwanadamu ageuke kwa njia mbaya. Mungu anataka toba.
Maisha yako machafu kila siku hayampendezi. Maisha yako ya kiburi kila siku starehe na wanaume na wanawake hayampendezi. Nenda uolewe, wacha umalaya. Mungu anataka toba, nenda uoe. Masturbation haitakutosheleza, nenda uoe. Pombe haitakutosheleza, uko na kiburi, nenda uolewe. Utulie katika ndoa yako na Yesu aumbwe ndani. Mungu anataka toba. Wafisadi watachomwa milele. Biblia haijaficha kitu. Biblia haijaweka siri. Biblia imeweka wazi dhambi ambazo zinaweka mwanadamu jehanamu. Ufisadi, wewe ni mfisadi, Mungu atakuchoma milele. Habari njema ni Yesu anakuambia utubu na umwamini, akuoshe, akusafishe, akuokoe.